Baba, fumbua macho.
Asante sana binti yangu kwa zawadi. Umenikumbusha mbali sana mwanangu. Kipindi cha nyuma nilikuwa nikitoka, lazima nikuletee zawadi ya pipi na biskuti.
Nashukuru sana baba kwa kupokea zawadi yangu. Ngoja basi mimi niingie ndani nikabadili nguo nije kumenyea tunda.
Sawa mwanangu.
Sawa, nakupenda baba.
Hata mimi pia mwanangu. Watoto wa siku hizi hao. Borokoni.
Samahani bibi, nimekosea tena.
Na kuonya kwa mara ya mwisho Kisabengo. Na kama utaendelea kunisikiliza, nitakuacha ufanye maamuzi yako mwenyewe. Na tuone kama utafanikiwa kwa chochote.
Tatizo ni kwamba nashindwa kujizuia bibi.
Sio kama unashindwa kujizuia. Tatizo lako wewe una papara ya kulipiza kisasi.
Nina hasira sana bibi. Nataka kumwangamiza kila mmoja aliyehusika kunikosea.
Kama hutopata mwili wako, basi hutoweza kufanya chochote.
Lakini bibi,
hakuna cha lakini Kisabengo. Unatakiwa kupigana kimya kimya. Wale watu kwa sasa hawajui uwepo wa nafsi yako. Kwa hiyo hutakiwi kuwaamsha kutoka usingizini. Wakijua kama upo, wataidhibiti nafsi yako kupitia mwili wako.
Unajua huyu mtu hapatikani mpaka sasa hivi. We Shidox wewe. Mbona kama upo mbali sana? Alafu hiyo sura yako inaonekana na majonzi. Una shida gani?
Amna, nipo sawa Nino.
Sio kweli. Mimi nakujua vizuri wewe. Kwa nilivyokuzoea toka nimefika hapa, ungekuwa umeshanipiga kibomu hela ya kwenda kununua pombe na vidudu vidudu vyako unavyovutaga ili kuchangamsha akili. Lakini toka nimefika na kuona upo tofauti kabisa. Yaani tofauti na nilivyokuzoea. Nilishazoea nikifika hapa unaniuliza mambo ya mjini, lakini hamna hata moja ambalo umeniuliza mpaka sasa hivi.
Sielewi nini nafanya, sielewi nini nafanya.
Ah, vipi? Umeshampata Bago?
Hapana.
Hiyo itakuwa mbaya sana kwako.
Ila uliniambia kuwa hawawezi kuniona.
Hawawezi kukuona ndio, lakini wakijua uwepo wako wataweza kukutafuta na watakupata. Usione vile wale watu wana nguvu kuliko hata unavyoweza kufikiria.
Sawa, mimi nimekuelewa bibi. Kwa hiyo unanishauri nifanye nini?
Tumia mwili wa mwasi ili kuweza kutafuta ukweli, ila nenda taratibu, usije ukawaamsha wale watu, maana watakupa upinzani.
Asante bibi, nitafanya kila kitu kwa umakini mkubwa.
Bago hapatikani mpaka sasa hivi.
Huenda simu yake itakuwa imezima chaji. Tuendelee tu kumsubiri, atarudi.
Yaani huyu mpuuzi akipatikana atanikoma. Hawezi kunifanyia ujinga kama huu. Nimetoka mjini, nimeacha kazi zangu nyingi, nimekuja kwa ajili yake. Ananiletea utoto. Mambo gani haya?
Wewe ni mtu wa aina gani lakini?
Mimi ni mtu mweusi, Tanzania halisi kutoka kwenye bara la Afrika. Wewe ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mtu niliyechagua njia mbaya, lakini nina moyo mzuri sana, mwepesi wa kusamehe, mwepesi wa kusahau, na pia mwepesi wa kuanza upya. Na huwa sina kawaida ya kushikilia mambo yanayoniumiza kwa muda mrefu.
Huyo ni wewe sasa Mwasi. Lakini mimi sipo hivyo hata kidogo.
Mimi naamini utabadilika tu Shiva.
Ni kweli ninaweza nikabadilika, ila sio kwako Mwasi.
Utabadilikia kwangu Shiva. Amini hilo.
Huna hiyo nguvu ya kunibadilisha.
Sio kila wakati tunatakiwa kutumia nguvu ili kuleta mabadiliko ya kweli. Tunaanza kwanza kubadilika sisi ili tuwe sehemu ya mabadiliko kwa watu wengine.
Hivi Mwasi, mimi mbona sikuelewi? Kitu gani unachohitaji kutoka kwangu?
Nimeumisi ule usiku wa kwanza niliposhiriki kitanda pamoja na wewe.
Ndio hicho tu au kuna kitu kingine?
Ndio kitu pekee kilichofungua moyo wangu na kutengeneza mwanzo mpya ndani yake.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nikajimwagie maji kisha nakuja chumbani kwako.
Changamka kidogo. Kupiga zanda mbwile. Kupiga zanda mbwile mwanangu. Kuna ukombozi nini mwanangu? Hebu. Vipi mbona tunachezeshana kama kibiriti ngoma, kuna nini?
Furaha baba.
Ah, furaha yako inatokana na nini hiyo mzee wangu katika jumba hili, jela hii ya maisha yetu?
Nisikilize Martin. Kila kwenye shari basi ujue kuna furaha ndani yake.
Heri gani hiyo inayokupa furaha ndani ya nyumba hii?
Unafikiri atakuwa ni nani mwingine zaidi ya Mwasi?
Mwasi tena?
Martin, hakuna mwanamke ninayempenda zaidi ya Mwasi. Ndiye mwanamke pekee aliyeshika akili yangu. Yaani hayupo na hatokuwepo.
Lakini wewe si ulisema Mwasi ndio unamchukia kuliko wanawake wote duniani?
Mara ya mwisho nilipozungumza na wewe nilikwambia Mwasi nampenda. Na leo amenitaka nikalale chumbani kwake.
Majabula. Ah, asiyesikia la mkuu. Huyu mwanamke anakutumia wewe kama chombo cha starehe. Lakini tatizo lako wewe jinsi ulivyo kama kidanlopo, ukiwekwa mbele ukae, ukiwekwa nyuma ukae. Ubishi. Jaribu kunielewa. Huyu mwanamke achana naye. Kweli nakwambia. Anakuchezea wewe kama jitu fulani hivi zembe zembe. Utakuja kukutokea puani.
Acha ujinga wewe, ungekuwa wewe ungekataa.
Ah, ndo hapo sasa lakini.
Basi tulia. Ngoja mimi nikaoge kwanza.
Ah, unaenda kudiba kabisa. Mambo ya prepare. Kaa jinga. Nafurahia vitu vya ajabu kabisa. Mwanamke anakwambia anakutumia kama chombo cha starehe. Kwenda maana kwenda. Kafie mbali huko. Wewe mimi hata siku ya maiti yako nikiambiwa niingie kaburini siingii. Sababu utakuwa una vitu bado kwenye mwili wako. Unaweza ukaingia kwa shanga jini linaingia kwangu tena naendelea kupata shida. Lini siku ya ukombozi humo ndani? Tunazidi kujiingiza kwenye mitego. Yaani hapo unaenda kukutana naye ndo unazidi kupewa vitu, unazidi kupewa vitu, unachanganyikiwa. Mimi akinipa mimi nitakataa, baki nilazimisha.
Sasa Mwasi, hauna hata mafuta kidogo wala unilainishe lainishe ngozi?
Nani aliyekupa ruhusa ya kuingia humu ndani?
Mwasi, mimi nisingeweza kuingia humu ndani bila ruksa yako.
Mimi sikutaka uingie humu ndani.
Lakini wewe si ndio umesema umenimisi na umemisi ule usiku wa kwanza tuliokutana.
Nisikilize wewe, mwanaume mwenye sura mbaya kama shimo la motoni. Tena unisikilize kwa umakini. Mimi sio mwanamke wa bei rahisi kama unavyofikiria.
Mwasi, mbona unataka kunilaumu kwa makosa ambayo sio ya kwangu?
Mimi sitaki kujua makosa ni ya nani hapa, ila nataka kukwambia usinizoee tena, kaa mbali na mimi. Mimi sio mwanamke wa hadhi yako, na wala sindani nawe kwa chochote kile. Nadhani umenielewa.
Mwasi,
Mimi nakujua wewe vizuri sana, huwezi kunipata kirahisi kiasi hicho. Hapo umekutana na kisiki cha mpingo Shiva.
Vipi? Mbona chap chap kama kuku wa kizungu? Imekuwaje tena?
noma tu mwanangu, hakuna chochote kilichotokea.
Kitu chochote kilichotokea? Wewe si umeniaga unaenda kupiga show. Hamna maspika, magitaa, mic, stage. Eh?
Hata sielewi imekuwaje, nimefika kule Mwasi kanibadilikia.
Mimi kuna kitu kilikuwa kinagonga kwenye akili yangu. Nikasema kuna jambo haliko sawa. Shiva, wewe sasa hivi unatakiwa utambue daraja lako. Yule Mwasi ni malkia wa humu ndani na sisi ni vijakazi wake ambapo tunatakiwa tuwe tunamtumikia. Kwa hiyo malkia wa humu ndani ni mkubwa sana. Haiwezekani eti akachukua tunda la kifalume aje akubariki wewe bure bure tu. Umeshakuona wapi?
Lakini mbona mwanzo alinitunuku?
Mwanzo. Elewa neno mwanzo. The first time. Mwanzo kila mmoja anakuaga mshamba. Mshamba kwenye maamuzi, mshamba kwenye kufikiri, mshamba kwenye kujisimamia na maamuzi yako. Mwasi ameshatambua daraja lake, kwa hiyo ushamba wote umemwisha.
Kwa hujasema bado Martin. Ya nataka nikwambie kitu kimoja.
Mimi naenda zangu nje kupunga upepo. Niko hapo tu, hapo tu, hapo tu nje. Nakaa pale. Hapo. Siendi kokote.
Nje lakini kuondoka kwenu ngumu. Onekana hata nafasi mara moja niende nyumbani nikabadilishe nguo. Hizi nguo sasa mpaka naona naanza kufanana nazo zinaingia kwenye mwili.
Tulia wewe, acha uoga.
Nimetulia.
Hivi Mali tunanichukuliaje?
Mimi nakuchukulia kama ni malkia, lakini pia ni dada mkuu. Au kuna sehemu nimekukwaza Mwasi?
Hapa uongei na huyu malkia humu ndani. Hapa unazungumza na mimi Kisabengo.
Wewe tena? Kisabengo?
Mimi ni mtu hatari sana Martin. Kumbe hukunijua eh?
Kisabengo, wewe tu ndo unashindwa kunielewa mimi. Mimi sina hatia yoyote maskini ya Mungu. Chochote ninachokifanya huwa natumwa, tena kwa kusurutishwa. Mimi binafsi yangu nilishapotezaga uhuru wa kujiamulia mambo yangu muda mrefu sana, long time Kisabengo.
Mimi nimejua mambo yako mengi safari hii. Ulikuwa unanidanganya niko peke yangu, kumbe una wanawake wengine.
Hao wengine walikuwa na wanawake zangu wa zamani huko kabisa yani.
Eti eh?
Zamani sana enzi za Sungura Taxi huko.
Uendelea tu kunidanganya Martin. Lakini nikwambie, siku yako haiko mbali. Hiyo siku utaujua undani wangu. Na nikwambie tu, mimi nikipenda huwa nakuwa bwege kweli kweli. Lakini nikimchukia niliyempenda huwa nakuwa mnyama mwenye roho mbaya sana na nikatili.
Usiseme hivyo Kisabengo wangu.
Martin, ile kinga uliyoichukua kutoka kwangu, nakupa siku hizi ngapi?
Tatu.
Nakupa siku 3 za kuitafuta na kuirudisha kwangu. La sivyo nitakufa na wewe.
Jamani, usiku mmoja umeniponza mimi. Kweli usiku mmoja umeniponza mimi. Yani usiku mmoja umeniponza mimi. Yani usiku mmoja umeniponza mimi.
Ah, mbona kama mapicha picha? Eti mtu unamwona Mwasi alafu anasema yeye Kisabengo. Mimi Kisabengo wangu ashakufa bwana.
Haya, wewe vipi tena usiku huu? Ungetukuta tupo uchi hapa ingekuwaje?
Kwa hilo kwanza mkuu nisamehe. Lakini mimi mpaka sasa hivi sielewi. Simuelewi kabisa Mwasi. Hapa nyingi kashanichanganya akili yangu.
Hebu sikia wewe. Unapozungumza na mimi kuwa katika uhalisia wako wa kawaida. Hiyo sura uliyoivaa anaipenda ni Mwasi peke yake na sio mimi. Hapo sasa sawa. Haya, niambie kitu gani kimetokea?
Nilishaanza kutengeneza na baadaye tukakubaliana twende ndani kupashana joto. Lakini ilipofika Mwasi alinibadilikia na aliniambia nisimzoee kabisa yani. Alikuwa anaongea huku akiwa serious.
Tatizo lako Achimwene, unakuwa kama hujui mapenzi. Unapokuwa na mwanamke chumbani tena kitandani, akikwambia hataki basi ujue ndo anataka. Ila anapenda kuona wewe ni jinsi gani ambavyo unaweza kutumia nguvu nyingi kumpata kwenye tendo ili asione kama ametumika kirahisi.
Lakini Mwasi ninayemjua mimi hajawahi kuwa kama vile kwa mwanaume anayempenda. Daima huwa mpole na mnyenyekevu kupita kiasi.
Umeona sasa, huyu anakupima. Anachotaka kuona nguvu ya upendo wako kwake ipo kwa ukubwa kiasi gani.
Mwanamke unatakiwa kumshawishi kwa maneno mazuri yaliyojaa huba na mahaba ndani yake. Anatakiwa kuchokoza chokoza na kubembeleza. Yaani ni kama maua fulani hivi ambayo muda wote anahitaji kumwagiliziwa maji ili aweze kuchanua. Sasa wewe ukitaka kuyafubaza kwa mihemko yako, utafeli ndugu yangu. Unatakiwa utulize akili ili kumpata na kufaidika na kile ambacho unakihitaji kwenye akili yako.
Kwa hiyo nirudi tena?
Unatakiwa kuchangamka Chimwene. Usiangalie usiriazi wake. Unachotakiwa kuangalia ni moyo wake. Kwa jinsi Mwasi anavyompenda Shiva, naamini kabisa kwako hawezi kuchomoa. Niamini mimi, usiku wa leo utafaidika kwa hilo. Unatakiwa utulize akili ili kumpata na kufaidika na kile ambacho unakihitaji kwenye akili yako.
Asante ndugu yangu kwa kunipa moyo.
Wala usijali, naondoa shaka.